Lakini jua Mungu ana makusudi yake. Mzee tukamjua, akatrendi, tukamleta kwenye Soremba ndani ya Love Patrol, lakini mwisho wa siku bwana mzee hatupo naye, mzee Saidi, yeah, yule baba mweusi fulani hivi ana shati lake la blue. Ile video inatembea sana mtandaoni, yani ukitafuta ngoma ya Diamond Fala lazima atakuja yule mzee, unaelewa? So yule mzee bwana amefariki dunia. Yes, mzee yule amefariki dunia baada ya kuonekana kwenye ngoma ya Diamond, baada ya kukubalika sasa watu wameanza kumfuatilia mzee Saidi, Mungu akamchukua. Yes, nimeumia sana na imewagusa sana. Bila shaka na wewe utashangaa kwa hizi taarifa kama ulikuwa hujazipata kumhusu huyu mzee. Pengine wengine wanajiuliza ni mzee gani? Mzee gani huyu ambaye amefariki? Huenda ukuisikiliza Soremba. Natamani tumsikilize kidogo huyu mzee bwana, kidogo tu. Kidogo hapa mzee Saidi bwana ambaye yeye alitendwa na binti wa 2000. Mwisho wa siku mambo yakawa magumu sana sana, kaamua kushare story yake public na watu tukawa tumeipata story yake. Mzee Saidi ilikuwa hivi alivyohadisia katika enzi zake za uhai.
Mi kwa majina naitwa Saidi Kibore. Ni mzee wa hapa kishughuli shughuli, lakini kwetu hasa ni Kigoma, mwenyeji wa Kigoma. Muha, natokea Kigoma, eneo linaitwa Kibirizi kwetu. Hili hasa lilonisikitisha kwenye huu wimbo ndio lilosababisha nyumba zangu zote tatu ziuza.
Hii ni Love Patrol.